Eh? Sasa nataka nijisikie sasa. Waiter! Wewe waiter! Waiter, yani kwani huyu hana masikio? Waiter! Eh?
Kwa mpole, kwa mpole.
Si kama kwa wewe ndio waiter, eh?
Sawa, nikusaidia aje?
Leti chapati mbili, yani zitengenezwe mzuri kama vile mnatengenezea watu wengine. Mtenge niko na hela leo, sio mchezo. Mimi niko na hela, unakikaa huku, mimi namwaga hela. Usiwe na wasiwasi, mimi niko na pesa. Nitakulipa wewe hadi nikulipe tena mara pili.
Sawa sawa, nimesikia.
Leta, harakisha. Wenye hela wanaharakishiwa bwana. Sasa simu yangu.
Purchase your tracks today.
Mimi nataka niutulize, hakuna pesa, hakuna shida. We, waiter. Fanya haraka bana, mimi niko na hela za simu kama simu kangu kamejaa pesa. Si mchezo. Chukulia mchezo, nimechukua benki yote. Buku yangu yote nimemaliza. Tengeneza walete, si mchezo.
Haya, karibu.
Asante, nimekaribia. Sawa, usitulize huko, usiniangalie. Asante sana. Yaani iko tamu sana. Jamani, mazingira nitakuwa nikikula hapa hapa kila wakati nakuja nakula hapa sababu sasa ndio mazingira yenyewe haya. Ukiambia ongera ongera, mazingira yenyewe ni kama haya. Kasimu kangu kamejaa pesa tele.
Purchase your tracks today.
Simu tulia hapo hapo. Nikimaliza nilipe. Asante sana. Wewe niko na pesa. Yaani wewe mimi ni karimu mzuri sana. Mimi ni mtu mwingine pesa. Niko na nyumba, niko na shamba. Ukulima tu ndio unanikataa, lakini niko na nyumba, shamba. Mazingira sawa sawa, mazingira sawa sawa. Asante sana. Kama mtu ajui mimi niko Medina Hotel. Sasa kama una bahati ya chance ya kukuja kule huko, huko mbali. Mambo rahisi, damu mdogo mdogo inajililisha.
Purchase your tracks today.
Asante. Waiter! Waiter, kuja huku nimeshamaliza bana. Mimi nataka nilipe pesa yangu niende zangu basi. Wewe vipi? Sasa vipi? Umekula kiasi gani kwanza pesa?
Shilingi 500.
Hiyo ni kidogo sana, ni kidogo, usisumbuke. Yaani usiwe na wasiwasi, nipatie simu yangu hapo kwa Jack. Hapo kando.
Simu gani? Hakuna simu hapa.
Leta simu hapo.
Hakuna simu hapa kijana, unazungumzia simu gani?
Angalia, mimi si lazima nifungue macho kushika hiyo dhahabu, naona iko na hela nyingi. Ha? Iko na hela nyingi. Si simu ilikuwa hapa lakini simu. Angalia, hebu leta.
Simu wewe.
Sasa mimi nikuibia wewe simu?
Nimekuambia ukichukua simu hapa, leta simu nimeweka, uko serious?
Simu yenye niko nayo ni yangu peke yako. So, wala sina simu yako.
Sasa mimi nilikuwa nimeweka simu hapa. Sasa nimefika.
Sasa unataka kuniambia mimi hauna pesa?
Tumia utaratibu kwa
Unataka kuniambia mimi hauna pesa? Toka hapa, toka, toka hapa. Toka hapa tuelewane vizuri. Mimi unataka kuniambia una pesa?
Nimekuambia tumia utaratibu kwanza. Sasa huu ndio utaratibu wenyewe rafiki yangu.
Sasa unataka kuniambia mimi hauna pesa?
Si kama mimi sina pesa, simu yangu ilikuwa hapa. Yaani nakula hapa, simu nimeweka hapa.
Acha story mingi bana. Kama ulikuwa na simu hapa, mbona simu haionekani? Hiyo simu imeenda wapi?
Sasa hii funguo, ukiangalia hii funguo zilikuwa zimefanana hizi. Nakwambia rafiki yangu. Ha?
Una shida gani wewe tena?
Si, ni mimi tena nimekuja kitajiri siki.
Wewe unamjua huyu?
Vipi? Ngoja bwana, mwachilie. Ngoja.
Ananivuta, achilia jamani.
Wewe mbona kila wakati shida wewe? Umekuwa ni tena?
Si kama shida mimi nimekuja na hela yangu. Simu imejaa pesa tele, nimesema
Kama una uwezo mbona ukuje hoteli kubwa kubwa kama hizi? Sasa angalia unavyojiaibisha hivi.
si kama ni huyu, si mimi, huyu ndo ananiaibisha.
Mbona?
Mimi nimekuja
Mimi nakuaibisha vipi na hauna pesa? Kama una pesa si nitakuaibisha.
Ngoja ngoja nawe, mbona unamharakisha hivi mwenzio?
angalia, ongea naye, atamtandika huyu, atamtandika huyu, ongea naye.
Si ni pesa tu. Na atakutandika kweli, shauri yako.
Sasa wewe pita huku ongea na mimi sikai.
Hebu simama huku, kwani simama, ngoja ngoja ngoja
Unataka kuenda wapi na pesa yangu bado hujatoa?
Si mimi nikae huku aongee na wewe, shida iko wapi?
usipige. Sasa wewe umefanya nini hapa?
Nimekula hapa mimi, nimekula chakula sasa simu nimeivua kitajiri tajiri, nimeweka hapa kando. Kumbe kuna watu wanakomwana, kuna mtu sija ameenda na simu.
Tosha, unahurumisha, tosha.
Sawa, wewe huyu anadili na unaheshimu wewe.
Unamdai nini?
Namdai pesa yangu amekula hapa shilingi 500. Unataka kumlipia kwani?
Pole pole, sababu 500 uwe
Hata wewe unataka kumta ni nyinyi wenyewe. Dini ananiangalia vibaya huyu.
nyamaza, utapigwa. Nimwache akupige?
Dini usimwache.
Nimwache? Haya, nyamaza ama nimwache? Ndio hiyo.
Pesa hizi. Hebu hesabu, hesabu, angalia unalipa pesa hizo, hebu hesabu, hesabu unapiga.
Usiue mwenzio sababu ya pesa. Acha kiburi, sasa hivi ndipo unajua kuongea.
Hiyo tabia ya kuingia hoteli za watu alafu hauna pesa, wachana nayo.
Wacha nichukue fungu. Wewe si mtu mzuri kabisa. Yaani kabisa unamwagiliaje maji? Nitatembea aje huko nje, watanichukuliaje?
Wewe.
Huu mwili tu unakula kutandika watu.
Madam. Oi, yes. Kama unione jamani. Mambo. Uko poa? Alafu unanikumbuka?
Sikujui.
Unanikumbuka? Unasema unijui.
Sikujui na sikukumbuki.
Wewe unaitwa Aisha?
Umenijulia wapi?
Aisha bana. Wewe unakumbuka ile siku? Eh. Umenilenga wallahi.
Sasa nimekulenga aje na sikujui?
Wallahi umenilenga sana. Karibu basi ukae kidogo.
Wewe ongea, tumia hapo niko sawa.
Sasa hii shamba yote, hii shamba mimi nataka nifike bei. Hata si lazima mimi ningojee mambo mingi. Huyu jamaa nasikia ukisema tokezea, anatokezea kweli, tokezea, anatokezea kweli. Hakuna zaidi hapo. Shamba hii nataka itoe miela mingi sana hadi huko. Nimemwambia kama unakuja kuja na kigunia, kama unakuja kuja na kigunia. Mpoteze hii mahali hapa.
Anyway, sawa. Sitaki waste time leo. Leo naona Mungu amenijalia tumepatana. Kwa hivyo hii ni nafasi. Nataka nieleze hisia zangu leo.
Wewe ongea, ongea tu.
Ama kwani nimekupata bado huna mwezi mzuri?
Sasa nakushangaa umenijuaje?
Wange na sawa sawa basi.
Mimi sikujui, nashangaa unanijua na unaniita hapo.
Relax. Ni sawa. Ni sawa basi. Wacha nitaji introduce upya. Sawa. So mimi naitwa Kike.
Kuna siku si mara ya kwanza kupatana mimi na wewe, lakini naona ni kama ukumbuki maybe vitu vingi kwa akili. So mimi naitwa KK. Huko naitwa Aisha, si? So mimi ni mwenyeji hapa. Huko Westgate mwenyeji kabisa.
Hiyo yote sasa kusaidia nini?
Wewe unakaa mgeni. Sawa basi.
Unajizungusha, sione kwa point, mbona tunazungushana hivi?
Sawa sawa basi. By the way, mimi niko single, nataka lift nyingine. Kuna vile nakuhitaji, walai serious.
Single tena.
Eh?
Hawaje ukata hadi nakwambia tokezea. Hai. Hiki ni kimutu ni wapi? Boss.
Mr.
Ah, umekuja hadi huku tena.
MK. Nimefika. Habari za siku nyingi?
Mzuri sana, mimi najisikia mzuri, napumua mzuri sana, unaona?
Uko sawa kabisa lakini.
Niko sawa mzuri sana.
Sasa leo ndo nimefika, nimekuletea ule mzigo wako wenye tumeongea.
Sasa uko na maana hii ndio hela yenyewe.
Hii ndo hela yenyewe milioni 10.
Kumbe milioni 10 zinajaa hapa ndani.
Kabisa.
Sawa sana sana.
Sasa utafungua kwanza, uta confirm kama iko yote ama
Sawa, tulize kidogo tu. Unajua mimi mpaka nipige mauhakika.
haina shida. We angalia tu pesa yako kama iko sawa ama iko sawa.
Nakuhitaji ndani ya maisha yangu.
Kumbe una maneno ni yale yale tu.
Si yale yale, mimi nimekupenda. Aisha.
Onekana, hebu niache bwana.
Aisha.
Vipi tunataka kuharibiana siku wewe? Wewe unanijua mimi.
Sina kujua Aisha.
Nikome.
Cheka Aisha. Wa, cheka.
Usinipate.
Cheka Aisha. Aisha tafadhali.
Huu vipi?
Basi naomba unisikize tu kidogo. Tu kidogo unisikize. Sasa unasemaje?
Wewe chizi nini?
Unasemaje? Si uchizi naye. Mimi basi mchizi nishachukua uchizi juu yako. Nakupenda, cheka Aisha. Aisha.
Makubwa, hebu niachilie, si uongee kwanza na mdomo, nini unanishika?
Aisha.
Yeah bwana, nini tunapotezeana muda? Shida yako nini?
Shida yangu mapenzi.
Umevurugwa sio?
Sikuvurugwa. Kila siku nakosa nafasi lakini leo na nimepata. Naomba basi.
Kwa hapo umepotea baba, wrong number.
Si wrong number. Wrong number basi. Check, nisikize, nisikize.
Samahani, si kwa ubaya.
Unajua Mungu hutoa sababu ya kupatanisha watu. Naomba unipe nafasi na moyo wako tafadhali.
Sawa, ni mpaka niangalie shamba na upate iko sawa hii. Mimi ni shamba.
Oh, shamba yenyewe ndo hii.
Shamba ni hii, nakwambia hii tulikuwa mpaka kitambo. Tunatoa makondoa hapa madhahabu.
Naiona iko vizuri hii shamba.
Hapa hapa. Ha! Yaani kumbe miele iko na rangi ya kushtua. Nasikia roho yangu haipigi hapa tena.
Hiyo pesa yenyewe hiyo milioni 10 zenyewe, yani bila kasoro yoyote ile.
Ha, nasikia roho haipigi hapa, inapiga kwa kucha yangu ya mwisho. Ah, wacha mchezo wewe.
Bwana MK.
Ah, jamani hela hizi nimeziona bana.
Umeziona eh?
Sasa hapa nitanunua kuku.
Haya.
Naomba unipe nafasi na moyo wako tafadhali.
Umekuwa pasta tena. Mungu Mungu, umekuwa kanisani.
Mimi ni mtu wa Mungu. Mimi naitwa KK for real.
Ah?
Unasema aje? Nakupenda Aisha, please nipe nafasi. Unasikia lakini?
Takufikiria.
Basi si basi hata hujachukua namba.
Haina shida, tutapatana tu. Namba yangu ya nyumba.
Mama, najua mimi ni KK for real leo. Mpaka nimweke box. Toto. Kwa mali yangu hapa. Bezi yako nimeibuni tayari nishaanza kupata mafomu. Kwa hiyo Aisha paka nimweke box sikubali. Ni kama ule mtaalamu anaweza kufanya maneno, maana naona kidogo ananielewa elewa. Kimpata huyo, tamtunza kama mboni ya macho yangu.
Wanasema pesa hutakiwi kupangia hapa. Kama ni kuku rafiki yangu ile atakuja tumkule zote, haiwezekani.
Ni sawa.
Namgawanyia kidogo tu, hakuna zaidi hapa. Sasa sikiza. Sasa mimi naenda zangu, nasikia? Mimi naenda zangu. Shamba ninakupatia.
Ah, shamba si hujanipea hata.
Nimechanganyikiwa si kwa ubaya. Kama nataka kulima utalima hapa. Si mambo ya kulima sasa.
Lakini nenda tu, si tumemalizana?
Sikiza. Hii ni pesa, usinitumania majambazi.
Hapana, mimi siwezi kutumilia majambazi.
Mimi ukinisikia nimesema kuja na gunia simu jenga, mimi ninageuka ni shetani nusu mimi.
Yaani
Ai sawa, sije ukanipiga tundi, hii yote ni shamba yangu, mimi nitakupatia, alafu tutaongea na simu, nitakutumania hiyo message hapa, kuna shida.
Ni sawa Mr. MK, usikuwe na wasiwasi.
Sawa sawa, angalia ukilima sana mzuri, mimi nikipita nikisema nipatie kandizi si mbaya.
Sawa?
Mambo yangu hayo kabisa.
Haina shida.
Haya, asante sana.
Alafu huyu jamaa alionunua hapa atajua mwenye akiwa anapanda hapati mazao.
Si uangalie.
Hayo ni kazi yake, mimi si kazi yangu bana. Unaenda nataka kwenda nikavute vute kabisa. Kila kitu mimi nifanye. Nisaidie mimi Mungu, nitengeneze ile nyumba, watu washangae. Watu washangae. Huyu jamaa akipanda akikosa kazi yake, mimi sina chuki, sina ubaya. Mr. Yao mimi nimshinde yule mjinga. Nitamshinda tu. Kabigi haka kabisa. Itabidi nikuwe makini na macho ya watu. Yule mtoto nampatia shika hii pesa, enda. Naenda kwa mama yake keke keke. Wasichana kuna matatizo. Ukikosa, ukipanda, ukikosa rafiki yangu, tajua mwenyewe zika zangu. Ukishinda nitafuatia mindizi mihelo, ukikataa tunarudia tena kupatia pesa. Yes. Sasa daktari. Daktari, anataka kufa huyu. Daktari. Pumzisha hapo. Jambo, sitafuta kula nyumba. Hey. Ha? Wacha niite daktari.
Sasa
Mgonjwa yuko hapa, mgonjwa. Nani? Habari yako? Kuna mgonjwa hapa juzi, nimemleta huyo mgonjwa, sijui kama tumekuja tumuone sister yake ni huyu hapa. Aliyoanguka hapa nikambeba hapa.
huyo mgonjwa alifika tumemhudumia, lakini tumejaribu kadri ya uwezo wetu, ila tumeshindwa.
Ndio. Ndio.
Ila yote ni ya Mungu. Naombeni muwe na subira. Mgonjwa wenu tumejaribu, lakini amepata ajali, kwa hivyo mgonjwa wenu amefariki. Sasa ningependa kuambia poleni kaka yenu. Kakangu amekufa? Ndio. Kakangu amekufa?
Yaani unataka kusema yule jambazi mkorofi amekufa? Ila sio ni kizuizi cha kumuua huyu. Sasa daktari, yaani mmejaribu kadri mwenzavyo, mmesema huyu asije amekufa. Wacha tuende tuzike. Tutazika nini sasa? Maana hamjatupatia chochote sisi.
Sasa pale mapema unigusia kuhusu safari.
Mm.
Sasa sijajua kama uko serious ama maana mpaka sasa ni usiku kabisa. Bado safari iko ama?
Safari iko maana kuna jambo lisilo la kawaida. Unajua nyewe hamjui.
Hapo hapo kwa sasa. Sijajua sababu ya safari yako.
Kuna huyu jamaa kama unamkumbuka. Jamaa ule mwenye anakaa mchawi mchawi hivi. Unamjua?
Ah, mazinga mazinga umbwe. Sijakuhadithia lakini yananikuta sana. Ehe. Kumbe unajua pia.
Huyo sasa mbona nisijue, si mimi ni mtaalamu.
Alafu kuna siri nyingi sana unaificha.
Sasa unajua kuna siri zingine watu kama nyinyi hamfai kujua. Sisi wataalamu ndio tunafaa kujua. Sababu wenyewe mkiambiwa mtaanza kushtuka shtuka. Unajua? Sasa huyo jamaa sio mtu mchezo mchezo, anahitaji vita ya kutosha.
Na mimi vile nilikuwa nimekuja sijajipanga na yeye vizuri. Lakini saa hii narudi nichukue vitu zangu, rudi sasa, nirudi nikiwa kazi sasa.
Haleluya, nitafurahia. Kwa hivyo sasa unakuja pambana na yeye.
Kabisa.
Mtaalamu, utakuwa ufanya jambo la maana sana.
Ngoja tu.
Sasa ni kesho safari ama?
Safari ni kesho.
Utaenda tu kesho.
Kuna watu wamekaa huku kwa mtaa wamesumbua mtaa, na mimi ndo dawa yao.
Mtaalamu mwenyewe huyo.
Ni mtaalamu, utajua kwamba sio si nimekosa jina nikaitwa mtaalamu. Niko na sababu yangu ya kuitwa mtaalamu. Si sawa?
Safi sana. Kula kiasi upate nguvu. Pambana naye kabisa.
Lazima. Unajua safari nayo ni ndefu. Safari ni ndefu. Sasa
Kiasi ni chako hicho. Kula kiasi basi.
wewe basi utakuwa uko huko tu.
Nitakumisa lakini nitakungojea.
Lakini usipitepite huku mtaani. Unajua mimi si huko. Ni hatari. Usipitepite huko kwa.
Sasa basi, malizia mtaalamu. Maana nimekupeleka mbio saa hii.
Kwani umeshiba? Ai ai ai.
Nimekupeleka mbio sasa, unaona hata kile kiasi nimeshakila tayari.
Sasa wewe mimi nishakwambia. Nikubaya huku.
Sawa basi, mimi nataka kulala hata maana.
Ukiona mimi ni mtaalamu na nimerudi mahali mimi nimetoka. Narudia vyombo zangu. Unajua siku nzuri.
Sawa. Mimi nataka kulala sasa. Lakini nitakumisa sana walai. Kwa hivyo ni kesho safari.
Safari ni kesho. Tena ya ghafla.
Inshallah. Tutaenda safari njema ndugu yangu. Ukienda basi usisahau pesa tena. Maana ulipokuwa hapa basi mimi mwenzako nilikuwa mpaka cheki. Na nishaanza kunenepa. Mankuli kaa yote.
Kama yote hiyo wewe usijali.
Sawa. Ah basi unajiandaa tuje bwage. Ai ai ai. We.
Sasa mimi naondoka.
Unaondoka?
Kuna mahali nataka kufika huko. Alafu unajua safari najipanga saa hii, ni kujipanga najipanga, si kuondoka. Sasa wewe si utaningoja?
Ni sawa. Ah, ni sawa. Basi usikawie.
Siwezi kawia. Narudi.
Mlango nafunga hapo na baki macho nikungoje.
Mimi narudi saa hii saa hii. Sasa tena kaa.
Haya, sawa sawa.
Narudi ndo nichukue vitu zangu. Niondoke. Niondoke safari.
Sawa mtaalamu, maana mtaalamu wewe una baya.
Inaonekana ulikuwa uko na.
Ah! Unani tabibu ni wewe?
Sasa iko wapi zile virago zangu?
Virego vyako?
Ile bag yangu iko wapi? Ile mfuko ya nguo.
Nini kuna nini tena kuna nini?
Si ni?
Yaani hiyo lakini kuna nini mbona usiku usiku? Si umesema ni kesho?
Ni usiku lakini ni afadhali hii usiku sababu nikilala leo kunaweza haribika mambo. Inabidi niondoke leo leo usiku.
No. Kuharibika mambo? Mbona sielewi sasa? Kwani mkoje nyuma tabibu?
Purchase your tracks today.
Wewe hata huwezi elewa nikikwambia. Ile inanibidi mimi niondoke leo leo. Kwani kuna shida?
Shida iko unajua sasa inabidi nikusindikize. Hapo hapana, sasa nikikusindikiza usiku huu alafu nani atanirudisha nyuma?
Nisindikize hata unajua. Haina shida, wewe haujui. Ile kurudi nyuma kuna kitu iko mbaya zaidi ya hiyo. Sasa
Sasa nikikusindikiza naye atanisindikiza nirudishe. Ah, wewe itabidi sasa uende tu.
Sawa, wewe lala la. Wewe unajua nyinyi hamwezi na mambo ya giza giza, si ndivyo?
Vumbi imejaa. Ah, ni sawa basi, safari njema.
Nachelewa sana.
Safari njema, safari njema.
Sawa.
Tabibu. Ni sawa, sawa. Shukuru Mungu tumekaa kwa wema, tumekaa kwa furaha. So tumekaa kwa wema, hakuna karibu tuanze.
Unaweza fikiria kwa nini naondoka usiku, lakini inabidi sasa hivi. So utabakia ama unaweza tembea pia? Unifikishe huko mbele mbele ama huwezi rudi peke yako?
Ah, siendi mahali.
Sawa basi. Mimi nikuondoka. Baki salama. Ikiwezekana nikipata vitu vyangu naziendea huko. Si sawa?
Inshallah, inshallah.
Sawa basi. Na huku mtaani. Haya naenda.